Nimeanza kazi ya utafiti, huu ni mwaka kama wa nne sasa, na naendelea kufanya utafiti. Lakini nishukuru mwaka majuzi Waziri Biteko alisikia habari yangu, nilikuwepo Dar es Salaam kwenye maonesho, nikamuonyesha baadhi ya chuma nilichoyeyusha. Kwa moyo wake mzuri aliweza kunitembelea kwenye kiwanda changu hiki, na nashukuru aliniahidi mambo mengi, na matumaini iko siku atanitembelea tena ili kuendelea na kazi yangu ya ubunifu.
Nini alikuahidi?
Kweli ahadi yake kweli, baadhi ya ahadi ambayo aliniahidi alitekeleza kipindi kile kile. Aliniahidi kuletea mkaa, na nashukuru Mungu kwamba mkaa alileta. Ndio kikubwa zaidi ninachomshukuru sana Waziri Biteko. Mkaa mpaka sasa ninaendelea na kazi yangu ya kuyeyusha vyuma kama kawaida. Mtaona wakati muda ambao kazi inafanyika. Lakini vile vile nashukuru kwamba kuniletea pia mkaa huu, ni kweli ni mkaa mzuri sana, lakini kumbe na wenyewe ulikuwa unahitaji kufanyiwa utafiti zaidi. Nimeweza kubuni pembeni mwangu, naona kwamba kuna kama tanuri, ni kibanda kilichojengwa kama tanuri na kina mkonga wa kutolea moshi. Kile nilikijenga kwa maana ya kwamba kwa ajili ya kutolea moshi. Huu mkaa ukiwa wenyewe vile vile kama ulivyo kidogo, tunapoyeyusha matilio ya chuma una aina fulani kama mafuta hivi, na vile vile una moshi. Kwa hiyo niliamua ni ufanyie utafiti kwa sababu niliona kuna mkaa wa China ule hautoi moshi, mkaa wa kwetu unatoa moshi. Nikafanya utafiti kwamba kwa nini mimi nisitoe moshi ili nifanye kazi, nifanye ufanisi zaidi. Lakini vile vile hata viwanda vya ndani viweze kutumia mkaa badala ya kununua mkaa wa China, upande kutoka China, watumie mkaa wa kwetu wenyewe Tanzania hapa. Kwa hiyo mnachokiona pale mbele ni tanuri iliyojenga kwa ajili ya kutolea moshi. Na nimebuni mtambo huu baada ya kuona kwamba Ludewa Mungu ametujalia kuwa na madini ya chuma mengi sana, lakini vile vile ametujalia kuwa na mkaa mwingi sana. Na toka nizaliwe naambiwa kuna Liganga wataanza kujenga kesho, wataanza kujenga kesho, mpaka umri wangu naona kinachoendelea hamna. Lakini namshukuru Mungu, mimi natoka kwenye familia ya wazazi wahunzi. Nilishawahi kushiriki nikiwa mtoto kwenye kuyeyusha chuma kipindi cha udogo wangu. Lakini kipindi kile tulikuwa tunayeyusha kutumia madini yalikuwa madini ya mchanga. Lakini tofauti na madini ya mawe ambayo ni makubwa kama Liganga vile ni tofauti. Kwa mimi nimechukua hatua sasa kuyatumia yale mawe kuwa kama ni fursa sasa kuanza kuyayeyusha ili vijana wengi waweze kujiajiri kwenye mradi wa chuma. Waliacha shughuli za kuyeyusha chuma kwa sababu ya kutegemea scraper. Lakini baada ya kuona scraper sasa zina changamoto nyingi, watu wanaharibu vitu, mitambo mbalimbali kwa ajili ya kupeleka kutumia scraper. Mimi nimerudi kwenye material ambayo ni nyingi, kuna madini ya chuma, kuna madini ya mawe ya chuma ni mengi sana. Na nimeona kwamba Watanzania wengi tumekosa ajira wakati Mungu ametujalia kuwa na chuma kingi katika wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo nimeona kwamba kwa nini tusiingie kwenye kuyeyusha madini ya chuma, tukaweza kunini mawe ya madini ya chuma tukaweza kuyauza, tukajenga viwanda, tukatengeneza nondo, lakini vile vile material nyingine iliyobaki tukauza sehemu nyingine na serikali ikapata kodi ya kutosha. Chuma ninachokiyeyusha hapa sehemu kubwa na natoa kama material. Swala kutengeneza zana ni kitu kingine. Lakini ninachokifanya hapa ni kutoa chuma kutoka kwenye jiwe, kutenganisha kati ya jiwe na chuma vitengane. Baada ya hapo kazi ya kuanza kuzalisha ni kiwanda haizalishwi hapa sasa, inaenda kwenye viwanda vidogo vidogo. Huko ndio tunafanya utafiti kama ya kutengeneza fyekeo, kutengeneza nyundo. Lakini vile vile lengo letu kwa pamoja kusupply hii material itakayopatikana kutoka hapa tuweze kupeleka Dar es Salaam kwenye viwanda vya nondo na kwenye viwanda vya majembe, badala ya wale wa Dar es Salaam kununua mascraper, wale wanasababisha hata wezi wanaiba taaluma ya reli sijui nini. Waachane na hilo, tuje tuyeyushe chuma huku tuuze vile vitu vifanye kazi ya serikali. Iwe karibu na sisi watafiti na sisi wabunifu, iwe karibu pamoja ili iweze kuchukua changamoto zetu zinazowezekana au zinazotukabili mbele yetu, tuweze kuvuka pale ambapo pamatufai tusimame. Lakini vile vile kupitia ubunifu tulionao tunapata changamoto nyingi sana. Wakati fulani kwamba unaweza kuona kwamba wewe unatambaa, kumbe wenzako wanakimbia, au wanatembea, wenzako wanakimbia. Ningependa kuona kwamba Serikali kupitia ubunifu wetu iweze kunipeleka hata nchi zile ambazo zimebobea kwenye uyeyushaji wa vyuma, nikaone tu angalau mara moja tu wao wamefikia wapi, na mimi nianzie pale, kuliko baba mimi na sababu sijatazama kwa mtu, ni kitu ambacho nilibuni mwenyewe. Sasa lakini nchi zilizoendelea naamini kwamba haziko hapa nilipo mimi. Kwa hiyo ningependa kwamba kama serikali hata nisingehitaji hata msaada, bali tu wanipe elimu niende nikajifunze kule ambako naona kuna watu, kuna nchi ambazo zinayeyusha chuma kama China. Inawezekana sio China tu, hata hapa Zimbabwe ndio mpaka nasikia kwamba kuna watu wanafanya hizo kazi, lakini ninashindwa kufika huko kwa sababu ya ushirikiano kidogo nakosa. Lakini nikipata support kutoka serikali ningefurahi sana. Kwangu mimi ingekuwa ni msaada tosha kabisa, nikatembea mimi mwenyewe vizuri.
Kwa majina naitwa Ezekia Filimon Mtweve. Mimi niko hapa katika kampuni hii ya Kisangani Smith Group. Ina maana mimi hapa kama ni msimamizi, lakini katika miradi hii ya Kisangani Smith Group katika ubunifu wake inatusaidia sana. Kwanza moja, ajira kwa vijana. Ajira kwa vijana walikuwa wanazurura mitaani huko, wengi wanapata ajira hapa. Kama mnavyowaona wengine wanavyofanya kazi hapo wanapata ajira, na wengine wako wanaendeleza miradi mingine, kwa sababu mzee amebuni miradi mingi ikiwemo mradi wa parachichi. Nina watoto size 6 na watoto wote size nimelelea katika kampuni hii, na nimebadilika huko nyumbani, nimeweza kujenga, nimeweka miradi mbalimbali ikiwemo ya kuku, nguruwe na kila kitu, lakini kupitia miradi ya mzee hapa kwa ubunifu wake.
Jina naitwa Janet Paulo. Kwa ajira ninayopata mimi nasomesha watoto, tunajengea na nyingine tunatumia kwa michango mbalimbali ya serikali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.